Wanamwita Okrah Magic tayari ni mali ya Yanga baada ya kutambulishwa rasmi Jumapili usiku wa kuamkia mkesha mwaka mpya mwaka 2024. Sasa unajua kocha Miguel Gamondi amefunguka nini kuhusu mchezaji huyo? Kiungo huyo mshambuliaji raia wa Ghana ametua Yanga akitokea Bencham na usajili wake na Gamondi amefunguka, hana wasiwasi nao, lakini atatakiwa kuonyesha ubora wake ili awe na nafasi kikosini. Gamondi amefunguka hayo baada ya utambulisho wa mchezaji huyo wakati timu yake ikiibuka na ushindi wa kwanza wa mashindano ya Mapinduzi kwa mabao 5-0 dhidi ya Jamhuri kwenye uwanja wa Amani pale Zanzibar. Okrah ana kazi kubwa ya kufanya ya kuwashawishi au kumshawishi Gamondi ambaye alisema uongozi umemfuatilia mchezaji huyo kwa miezi miwili na kubaini ubora wake. Hivyo anaamini ataisaidia timu hasa katika kipindi hiki wana mashindano mengi. Sina wasiwasi na usajili wa Okrah kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa na ligi ya Tanzania na rekodi zake alipotoka kitakwimu ni nzuri. Pia uongozi kabla ya kumsajili umemfuatilia kwa miezi miwili, naamini atakuwa msaada mkubwa kwenye kikosi, alisema hivyo kocha huyo Gamondi wa Yanga. Sihitaji kuzungumza mambo mengi sasa kuhusu mchezaji huyo, nitampa nafasi aonyeshe kwa vitendo ubora wake utakaompa nafasi ya kucheza kutoka kwake, atawapisha wengine wacheze. Gamondi alisema dirisha hili la usajili ni bahati kupata mchezaji mzuri kutokana na wengi kuwa na mikataba na timu zao na kuivunja ni gharama kubwa mno. Gamondi ambaye sio muumini wa kutumia wachezaji wa pembeni, yani winga, ana kibarua kuhakikisha anampa nafasi mshambuliaji huyo ambaye anamudu pia kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji ambayo kwa sasa ina watu na wanafanya vizuri. Eneo hilo kwa sasa wanacheza Stephane Aziz Ki ambaye ndiye kinara wa mabao ligi kuu bara akiwa nayo 10, Pacome Zouzoua na Max Nzengeli. Yanga chini ya Gamondi haijawapa nafasi mawinga Jesus Moloko na Farid Musa ambao wanatokea pembeni kutengeneza mashambulizi tofauti na ilivyokuwa chini ya kocha Nasreddine Nabi. Okrah aliyewahi kuichezea Simba lakini hakufanya vizuri ni mchezaji wa pili kusajiliwa na Yanga dirisha hili baada ya kiungo kutoka JKU Shekhan Ibrahim Hamis, na sasa wanapambana kusaka mshambuliaji namba 9 atakayeziba pengo la Fiston Mayele aliyetimka msimu uliopita.